Samsoni ili aweze kuwa mkombozi wa taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Samsoni anapozaliwa anazaliwa kwa ajili ya kusudi la Mungu kuja kuleta ukombozi katika Israeli. Kwa hiyo ndiyo maana kuna maelekezo mengi ambayo yanatolewa mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Na wakati Samsoni anapozaliwa, naamini kwamba sisi ni wasomaji wa Biblia. Unaona Samsoni anapozaliwa kuna mambo makubwa ambayo anayafanya. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo anayoyafanya, lakini mambo haya anayoyafanya anafanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ukisoma unaona kwamba Roho wa Bwana akaja juu yake kwa nguvu akafanya. Haleluya! Roho wa Bwana akaja juu yake kwa nguvu akafanya. Lakini pamoja na kwamba Samsoni alikuwa anafanya kila kitu kwa nguvu za Mungu, alifika mahali akaona kama anaweza kufanya. Alifika mahali akazoea. Kama mimi na wewe ambavyo inawezekana tulianza vizuri kazi ya Mungu, lakini tumefika mahali tu tumemzoea Mungu. Tumemzoea, tumezoea kuona akiponya kupitia sisi. Tumezoea kuona akitenda mambo makubwa kupitia sisi. Kwa hiyo tumefika mahali tumekariri, tumeona kwamba tunaweza kufanya. Bwana atusaidie sana. Ukisoma kwenye hiyo 16 mstari wa 20 utaona namna ambavyo alizoea. Naomba tusome hapo kwenye hiyo Waamuzi sura ya 16:20 ambapo ndiko ambako pana kiini cha hili somo. Waamuzi, naomba nisomewe. Amina, karibu. Huo mstari wa 20 tu. Amen.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaruka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku
Nitakwenda nje kama Ehe.
nyingine Na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana
Yes. Amina, Bwana asifiwe. Asante sana, Mungu akubariki. Sasa kwenye hiyo historia yote tunaona sasa inafika mahali Samsoni anatoa siri za nguvu alizokuwa nazo, na anapotoa siri, kwa sababu nyuma tayari kuna wakati walimfunga, maadui walikuwa wanataka wamkamate, wakaenda kwa watu wake, wale watu wakamwendea Samsoni alipokuwa amejificha, wakamwambia tutakufunga tukupeleke. Akasema niahidini tu kwamba hamtaniangukia. Haleluya. Wakamchukua Samsoni wakamfunga, wakampeleka kwa adui zake. Alipofika mbele ya adui zake, walipotokea adui zake, neno la Mungu linasema Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu, akakata zile kamba. Kwa hiyo kwa sababu alishakuwa na uzoefu huu, akatoa siri ya nguvu zake, mke wake akamfunga. Delila akafanya kazi yake, na alipomaliza akamwambia Samsoni, hao Wafilisti wanakuja. Samsoni alitumia maneno haya, nitakwenda nje na kujinyosha kama siku zote. Nitakwenda nje na kujinyosha kama siku zote. Huo mstari unaofuata unasemaje? Lakini hakujua kwamba Bwana amemwacha. Mazoea yakikaa ndani, hautajua wakati Mungu amekuacha. Samsoni alijua kwamba nitakata kamba kama nilivyozoea kukata kamba, lakini hakujua kwamba Bwana amemwacha. Bwana Yesu atusaidie. Mazoea. Mungu hapendi mazoea. Mungu hapendi kuzoea. Kwanza hazoeleki. Mungu ambaye ametuita hazoeleki. Unapofika mahali unazoea kazi, unapofika mahali unazoea wokovu, Mungu anakuacha. Na kwa sababu ulishazoea kufanya kwa namna fulani, bado unaendelea, unaona kwamba bado uko na Mungu, lakini kumbe Mungu alishakuacha. Bwana atusaidie sana. Mungu alipomwacha Samsoni hakugundua, hakujua.